Last week tulikuletea habari kuhusiana na Muna Love kuwa ni mgonjwa, hali yake imekuwa sio nzuri, inasemekana ile surgery imemwendea vibaya. Sasa taarifa kutoka kwa rafiki yake au mtu wake wa karibu Bwana Emmanuel Mbasha imeweza kusambaa katika mitandao. Mbasha amethibitisha ni kweli hali ya Muna Love si nzuri, Muna anaumwa na anasema amezungumza naye, anasema hali yake si nzuri. Nataka umsikilize Emmanuel Mbasha katika kuthibitisha kwamba hali ya Muna si nzuri kutokana na surgery ambayo ameifanya. Then tuendelee kupiga story kuhusiana na sakata hili la Muna Love kuwa hoi maututi baada ya surgery kumwendea kombo.
Niliongea naye kwenye WhatsApp video tena kidogo tu kama sekunde 3 akawa amekata, lakini anaumwa sana. Tumuombee kwa Mungu ili apone, Mungu amponye, na ikimpendeza Mungu apate watoto wengine wawili, mmoja, watatu, kwa kuwa Muna Love ni mtu ambaye anapenda sana watoto.
Kama ambavyo umemsikiliza Emmanuel Mbasha alikuwa akizungumza na Din Nasor kutoka Dizzim Online, credit kwao ndio wamefanya mahojiano na Emmanuel Mbasha, ambapo ameeleza, anasema ni kweli alizungumza naye kupitia video call, WhatsApp call, na walivyozungumza anasema walizungumza muda mfupi sana, Muna akaa amekata simu, lakini anasema kiukweli tumuombee, hali yake si shwari, yani hali ya Muna Love kiukweli sio nzuri kwa mujibu wa Emmanuel Mbasha. Kama unakumbuka ni kama miezi 4 au 3 Muna aliondoka nchini Tanzania last year 2021, akawa ametia kambi pale Uturuki. Na kubwa zaidi ambalo lilimpeleka Muna Uturuki ni kwa ajili ya kufanya surgery kwenye mwili wake, na alisema kwamba anataka kufanya surgery katika viungo tofauti tofauti. Alianza kufanya surgery ya dimples, aliwekewa dimples kwa sababu alikuwa hana. Baada ya pale akafanya surgery ya nyusi, baada ya pale akaja akafanya surgery ya lips, lakini akasema atafanya surgery kubwa kuliko zote ya kutengeneza shape yake. Tulimwona aliporejea nchini Tanzania, ni kweli shape ilikuwa imekaa mahala pake, yani huku nyuma kwenye sehemu za makalio palijaa vizuri vizuri kwenye mshepu na kitumbo kikaa kimeingia ndani, kwa sababu Muna alikuwa na kitambi, lakini alikwenda kuondoa mafuta ya tumboni akawa na kitumbo kidogo. Na alivyokuja akaanza kutamba na kuambia, akawa anaingia kwenye ma swimming pool anaogelea. Kumbe bwana, unapofanya surgery kuna vitu hutakiwi kuvifanya. Vitu kama hivyo kwenda kuogelea mapema kwenye ma swimming pool huko unaingiza maji, unaambiwa haitakiwi. Sasa Muna yeye alijiwaisha mapema, akaenda kuanza kuogelea kwa haraka, akaanza zile purukushani za hapa na pale, wakati ambao mwili wake ulikuwa bado haujakaa sawa kutokana na surgery ambazo amezifanya. Na unaambiwa kwa mujibu wa wataalamu ambao wamekaa na watu ambao wamefanya surgery au wamesoma zaidi kuhusiana na hizo surgery, yani hutakiwi ndani ya muda mfupi kuanza kufanya hayo mambo ya purukushani, show off zile. Unatakiwa ukae, baada ya muda ndo mwili ukishatengemaa unaenda, kwa sababu zile surgery pia ukifika baada ya muda unakuwa unaenda kuupdate, yani unaenda unazidi kutengeneza, yani unajua sio kwamba eti akitengeneza vile ndo milele atakuwa vile. Unakaa baada ya muda unaenda tena unatazamwa mafuta yamezidi wapi tuyatoe hivi na hivi. Kwa hiyo Muna aliwaisha. Kwa hiyo ile surgery ndo imemfanya Muna amekuwa hivyo. Kwenye mitandao komenti nyingi sio nzuri zimekuwa zikisema akome, akome kabisa, tena aondoke nayo hiyo surgery. Jamani, tumuombee Mwenyezi Mungu amponye. Kumhukumu mtu sisi si Mwenyezi Mungu, si ndio? Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa hukumu. Tuna watu wanamwombea Muna dua nzito, wanasema akome, alitumwa. Unamkosoa Mungu, ni kweli amemkosoa Mungu, ni kosa kubwa sana, lakini hatuwezi kujua yeye imani yake ilikuwa inamtuma nini. Lakini kiukweli kwenye mitandao watu wengi sana wamekuwa wakimtukana, wanasema akome na aende nayo, haiwezekani ukamkosoe Mungu, we Muna nani? Welelele. Comments ni nyingi sana, lakini nilitaka tu ujue kinachoendelea kwa mujibu wa Emmanuel Mbasha, hicho ambacho ametujuza kwamba Muna Love hali yake si shwari toka zile wiki mbili ambazo tulikuletea story, kumbe bado hali yake imeendelea kutokuwa shwari. Kwa hiyo Mbasha amethibitisha hilo. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumwombea dua Muna Love aweze kupona, lakini hali yake si shwari baada ya surgery kumwendea kombo. Amekosea masharti ya surgery ambayo alifanya. Drop comment yako kumwombea heri Muna Love aweze kupona.
Niliongea naye kwenye WhatsApp video tena kidogo tu kama sekunde 3 akawa amekata, lakini anaumwa sana. Tumuombee kwa Mungu ili apone, Mungu amponye, na ikimpendeza Mungu apate watoto wengine wawili, mmoja, watatu, kwa kuwa Muna Love ni mtu ambaye anapenda sana watoto.